Kiingilio.
Kaangalie hii, si unajua uwezo wa kupekua unao. Achana na hii, hawa nani hawa? Dati hawa. Hawa dati. Hii nenda kaangalie jana ikukatwa 10,000. Namba hizi hapa, waambie watazamaji wako. Maana yake ninapokwenda mpirani kuingia, japokuwa mechi ya jana KMC, zinapokuwa mechi za Simba nikiingia ndio nakwenda kuisaidia Simba. Leo umeniambia swali zuri, wacha kuna watu nizungumze nao wanielewe. Laiti mngekuwa mnahoji maswali haya waandishi kila siku kwa wana Simba, Simba ingepiga hatua. Manake yuko mwingine kazi yake anakuambia mimi nina uchungu sana. Nenda kamuulize hili swali.
Sema unatoa shilingi ngapi ndani ya Simba?
Nenda kamuulize, utagombana.
Basi kuna mwanachama mwenzenu.
Mwingine anahoji yuko kwetu Mkugilo, Fribiladi Nkana Intadi ila Murwa, au mwingine yuko Mikele, au mwingine yuko Mingombe, au mwingine yuko Miteza, au mwingine yuko Njia Nne, au mwingine yuko Kokobo, au mwingine yuko Kitomo. Vijiji vya kwetu hivyo.
Sawa, sawa.
Lakini muulize wewe, hajawahi na miaka 3 kuingia tena uwanja wa Taifa kwenda kuhesabu tu. Hatuna maana kuzungumzia kwamba hana maana, nielewe vizuri Tuzo. Maana unapenda kugeuza kopa kwa kisu.
Sawa, eh. Kuna mwanachama mwenzenu ambaye anatoa bilioni 6 mwanzo wa msimu. Amecomment kwenye peji ya Simba. Transformation imefikia wapi baada ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi na mwenyekiti wa wanachama Mangungu kusema kwamba wanaenda kuanza mchakato wa kusajili wanachama wapya. Mwanachama mwenzenu wa Simba Mohamed Dewji huwa anatoa bilioni 6 kwa mfano msimu huu unavyoanza za usajili. Amehoji mchakato wa mabadiliko umefikia wapi?
Kwanza na haki ya msingi ya kuhoji kama mwanachama wa klabu ya Simba. Kwa sababu kama ana haki ya kuhoji Kisugu kama mwanachama, ana haki ya kuhoji pasi milioni kama mwanachama, lakini pia naye ana haki ya kuhoji kama mwanachama.
Ni sehemu sahihi aliyotumia kuhoji.
Yes. Kwa sababu katiba ya Simba mkutano kwa mwaka mmoja ni miwili. Dunia imetoka kwenye sehemu moja imekwenda kwa sehemu nyingine. Dunia ya teknolojia. Kwani unaamini hii ya mahojiano mimi naye tunaohojiana, management ya Simba wayaoni?
Wanayaona.
Sasa kama kwako anaona, kwa nini asionekane? Uamini kwamba kuna mengine wanafanyia kazi, kuna mengine wanaacha. Sio dhambi.
Kwa naye ametumia njia rahisi ya kuonekana
kama mwanachama wa klabu ya Simba. Na naamini majibu atakwenda atapata.
Umeona Libasse Gueye?
Moja katika wachezaji bora ambao wamesajiliwa Simba Sports mwaka huu. Lakini naamini si yeye tu, ingizo lote la wachezaji wapya wamekuwa ni wachezaji wazuri. Lakini kuna katabia Tuzo, nisikie. Na hii naisema leo kwa mara ya kwanza.
Unatupa exclusive.
Moja ya watu wanaharibu players, kwa maana wachezaji wa Simba ni mashabiki wa Simba pamoja na wanachama wa Simba.
Mnawaharibuje wachezaji wenu?
Sijawahi na wala sijawahi kufikiria kuwapongeza watani, lakini mashabiki wao katika swala la wachezaji nawapa hongera.
Wana Yanga.
Leo wachezaji wa Yanga wakienda kukosea kwenye pitch, pindi endapo timu yao inapokwenda kucheza, wanamwita mchezaji aliyokosea, wanamtunza hela.
Kumbe ile huwa inakuuma Kisugu.
Sisi mchezaji akikosea, maneno yanayotoka juu ya mchezaji huyu sitaki kuyazungumza kwenye mic.
Wana Simba
Maana yake tunakwenda kuharibu psychology ya wachezaji wetu sisi wenyewe.
Mnawatoa kwenye leo.
Leo hii jaribu kuangalia, tulikuwa na Saba Baka, bonge la midfield, kaondoka Simba kwa maneno yetu sisi mashabiki. Leo ndio mmoja katika wachezaji key players, JS Kabylie, Saba Baka.
Panga pangua.
Na moja wanaosababisha wewe Tunzo maswali yako. Wewe usikatae, nisikilize. Kwanza usinitibue.
Kisugu.
Hakuna, usinitibue Tuzo. Tuzo nakujua in and out. In and out nakujua. Tuzo, tumia mic za Tuzo, nenda katengeneze mashabiki waliokuwa bora na kwenda kuzungumzia mpira.
Kosi tunalibuje Kisugu?
Leo ukimkuta mshabiki unayemhoji anapeleka maneno magumu kwa wachezaji wa Simba. Mimi na simu ile pale nitakupa ushahidi. Wako wachezaji wanalalamika. Maneno yetu yanawatoa kwenye njia Tuzo.
Lakini si ndio mnawakumbusha wajibu wao?
Leo nenda kamwangalie Chamalon Fondo. Kwanza ameingia kwa rekodi, ndio mchezaji pekee kutoka kwenye taifa la Kamerun anayechezea Afrika kuanza kwenye kikosi cha Cameroon.
Kwenye AFCON.
Kwenye AFCON. AFCON imepita miezi michache iliyopita. Huyu Shamalon katoka Simba miezi minne iliyofanyaje? Iliyopita. Tunzo, nenda kawaambie badilikeni wana Simba.
Kisugu, kwa mfano wewe juzi tu hapa ulisema wachezaji wa Simba wanaweza wakachapwa hata viboko. Kwa unamaanisha zile tusio tunapeleka zile.
Kairudia interview.
Tulikuwa pale chini.
Kairudia ile interview. Vile viboko nilivyozungumza sio vya kuvibomoa, ni vya kujenga. Nenda kairudia ile interview. Na nikasema moja maneno nakumbuka kwamba leo wana Simba mnaweza mkasababisha vifo vyao, watu wa kusababisha vifo ni nyinyi pindi endapo timu inafanya vibaya. Na nikaendelea nikasema wana Simba wanaweza kuishi kwa furaha, watu wanaosababisha kuishi kwa furaha ni ninyi.
Wanasema mmepiga bomu mochwari, KMC yupo dhofli hali.
Hii ni ligi marathon. Na mimi maneno nimesikia wanasema Simba kawapiga nani? Munchwali. Ligi anaongoza nani?
Kapiga bomu
Bomu Munchwali. Ligi anaongoza nani?
JKT.
Mechi Simba na JKT wamecheza?
Simba na JKT.
Wamecheza?
Msimu huu. Hivi mmecheza au bado?
Wamecheza. Nani kafungwa?
JKT.
Walisema amefunga timu ngumu inaongoza ligi. Wamekufa pale. Goli la kwanza Kimisawala ili Mpanzu. Mwanadamu aliyeumbwa kwa pastarehe wana Simba kutokea maeneo ya Kongo. Tena katoka Kongo ile ya Kinshasa ile ya DRC.
Sio ya kina Inolwemba.
Huko Brazil acha huko Kongo Brazzaville hiyo. Ukifika pale Kinshasa ndio mji mkuu wa Kongo DRC. Ukiangalia kusini kwako ndio huko mji mkuu wa Kongo Brazzaville. Miji ile inaangaliana, tofauti yake ni mto ambao ule mto una nusu kilomita. Sikiliza vizuri, nimefika huko. Upana nusu kilomita. Maana yake ukikaa DRC kumwita mtu, mkikaa nani Kinshasa kwenye mji mkuu, kumwita mtu kwenye mji mkuu wa Brazzaville, sauti yako ikiwa ndefu kama Kisugu na inasikika, maana yake mtu anakusikia. Huko ndo toka.
Inawezekana Mpanzu aliita Ino Luemba, twende Msimbazi,
twende wamekuja.
Mchezaji wa tajiri. Watu wanasema anahamisha mali kuliko.
Kwa hiyo lazima niseme na lazima nizungumze. Kwanza niwapongeze mashabiki wote wa Simba duniani. Hakuna aliyekosea. Kila mmoja huwa kuna muda anatoa maoni kutokana na namna ambavyo upeo wake na mtazamo wake anavyoona. Lakini kuna muda Waingereza kuna neno wanalitumia wanasema is enough. Inatosha.
Enough is enough.
Ina?
Enough is enough.
Na kwa nini inatosha? Mafunzo haya bado unapata kwenye vitabu. Hata Yesu kwa maana Isa ibn Maryam alipomaliza utawala wake aliwaambia, yafaa mimi niondoke kwa Baba, endapo nisipoondoka huyo msaidizi hatokuja, bali atakuja kuhubiria dhambi, haki pamoja na hukumu, mwaminini huyo. Hayo maandiko. Maana yake kila jambo lenye mwanzo lazima ukubali jambo hili linakuwa na nini? Na mwisho. Wana Simba tumeshatoa nyongo, tufike mahala tuseme sasa mwisho inafika, ushafika. Na lazima tukubali tushafanya vibaya kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Mashindano yaliyobakia makubwa mbele yetu ni mawili, Ligi NBC pamoja na CRB Federation Cup. Focus yetu, nguvu zetu, dua zetu lazima tupeleke kwenye ligi ya NBC ili mwakani kuhakikisha narudi klabu bingwa barani Afrika.
Na kwenye ligi hapo ndo nilikuwa nataka nikuulize, wana Simba jana wengi wamesema kwamba kwa Simba hii walivyoiona wapo tayari kwa ajili ya machi moja.
Kwanza niwapongeze wana Simba kama nilivyozungumza awali kwa kujitokeza katika uwanja wa KMC kuja kuwa support wachezaji wetu. Mimi jana naondoka kwenye basi, kwenye gari, niko na rafiki yangu Musin aka Shehiza. Napokea message kutoka kwa mchezaji fulani hivi. Ananiambia kaka, leo nimefurahi sana. Nikamuuliza kilichokufurahisha? Yes, kilichokufurahisha nini? Akasema nimeona namna ambavyo mashabiki wa Simba walivyokuja kutusupport katika uwanja wa KMC. Maana yake kumbe tunavojaa wachezaji wa Simba wanaenjoy kuona mashabiki wa Simba wamekwenda kufanyaje? Kuwapa support. Kwa hiyo lazima niwaambie wana Simba, wachezaji wa Simba wanahitaji sana support kutoka kwetu.
Kwa mpira wa jana mpo tayari kwa machi moja?
Mimi nafikiri sio kwa mechi moja tu.
Machi moja.
Sio Machi moja. Mimi nafikiri Simba iko tayari katika muda wote sasa kuelekea kwenye ligi ya NBC.
Muda wote.
Hapa namkumbuka rafiki yangu Bugatti siku moja aliniambia, nani anayeweza kuizuia Simba? Nani? Riba Siage, Aura, Ismail, Shomari, Dickson Kibabage, namvaisha na fubaki mmoja anakuwa anaitwa Lizarazu.
Wananchi wapo.
Anapanda anashuka. Chini beki, kati midfield, juu forward. Na ndio maana mpaka hivi sasa ana assist. Assist unaweza kuipata huko chini huko juu.
Lazima uwe juu. Kwa hiyo hakuna wa kuizuia Simba.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tutasimama kwenye dua na namna ambavyo wachezaji wa Simba spirit wanaonyesha upambanaji, mimi naamini mwaka huu tunakwenda kufanya kitu kikubwa na tunakwenda kuwa mabingwa wa ligi ya NBC.
Bwana, nimeona ndugu yako Hans Rafael amesema kwamba Mpanzu mapenzi yake yapo Yanga, hana furaha Simba.
Kuna msemo wa Swahili anasema ashibaye huwa hamjui mwenye njaa. Mmoja katika vijana wa hovyo kabisa Hans Rafael.
Kisugu ametoka kuwasifia kwa Roel.
Mmoja katika vijana wa hovyo Hans.
Kwa nini?
Amenichokolea.
Kwa nini?
Moja, rudi kwenye vitabu ulivyosema alama za mnafiki ni ngapi? Tatu. Nenda kamchunguze anazo au hana, afu tuzo nitafute kesho kutwa. Uje kuniuliza ile swali.
Lakini huyo huyo amesema Libasse Gueye ni mchezaji ambaye ameshushwa kutoka mbinguni kuja kutoa burudani ya mpira.
Yeye huyo amesema. Sasa amini lipi? Ndio ukitaka kujua. Ogopa sana mwanadamu ambaye asubuhi anakuwa sungura, mchana anakuwa ng'ombe, usiku anakuwa nyoka. Huyu wewe unamwonaje? Yuko sawa sawa?
Lakini si wachezaji tofauti.
Ah, no, ngoja, ngoja. Yuko sawa sawa?
Kwamba kuna mwanadamu anaweza kabadilika asubuhi akawa sungura, mchana nyoka.
Nimesema nenda kafanye research, baada ya siku mbili nitafute, nitakuja kuambia uhovu wa Hans Rafael.
Lakini Mpanzu unamwona?
Mmoja katika wachezaji wazuri anaipambania Simba, na nafikiri jana nguvu zake pia zilisaidia Simba kupata matokeo katika uwanja wa KMC.
Yes, kaingia mshashinda bwana.
Sawa. Lakini jasho lake na nguvu zake zimetumika. Huyu Hans alisema kwa ukubwa wa Simba alikuwa wastahili Clatous Chota Chama kurudi Simba. Yes, sio ndiye?
Ni yeye.
Sasa nenda kamwangalia Clatous Chota Chama, anaangalia Mbagala, pasi anapiga mwana mtoti.
Mwamba wa Lusaka. Sema hata nyinyi wana Simba bwana.
Temba ikienda juu anaituliza chini.
Nyinyi hata nyinyi wana Simba kwa Mwamba wa Lusaka mlikuwa mna maoni tofauti kwa namna alivyoondoka.
Wakati tunazungumza maneno umesema hayupo na kuna mkataba umeingiwa ambao wewe hujawahi kuona. Hakuna kukubaliana kati ya Simba na Yanga kwenye hizi timu. Kwa hiyo sisi mchezaji akiwa Yanga tuwezi kukubaliana naye kwenye pichi. Kwa hiyo ulitegemea Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka wakati yuko Yanga, si tumpe support?
Yes, legend wenu. Labda mmemtuma akachukue mavitu vitu tu. Sasa anaweza akawa msaada tarehe 1.
Kaka, iko siku sijui umesema sijui mechi, sijui mechi au machi vile, maana mimi basi mimi nilikuwa nimejua mechi.
Machi moja.
Kumbe inaitwa machi moja. Hizi lugha zenu za Kiingereza mtasababisha watu watucheke nyinyi. Kumbe machi, mimi nimejua mechi sasa. Kama Steve Barker atamka vizuri, akaamua kwenda kumpiga mtu goli 7, wallahi zinafika.
Tarehe 1 mwezi wa 3. Tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2026. Kisugu unasema kama
Steve Barker akiamua leo na kwenda kumfunga 7 mgongo wazi, anakufa. Wallahi anakufa.
Tarehe 1 hiyo mwezi wa 3.
Niwashukuru.